E bana, noma kabisa. Mimi nakukumbusha kwamba leo ni uswazi sana. Ladies and gentlemen, tuko mitaa yako. Of course ni tarehe 10 mwezi wa 3 2026 na leo tuko na mambo mazuri bana. Kitambo sana Diki Unyoya.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia bana, Diki Unyoya bana, sababu ya kuitwa Diki Unyoya alitakiwa alisi uganga. Hivi hii ni kweli? Yaani kama ile sababu ya kutaka kupewa mkia, Diki bana akajiita Unyoya. Imekaje?
Yani hiyo bwana, hiyo watu wanazungumza. Unajua kwenye jambo lazima kila mmoja apasue anavyojua yeye ili apate neno aongee.
Sure.
Ila ukweli kamili jinsi ulivyo, hilo ni jina. Hilo jina la babu. Sijajua babu katunuku kulitoa kunipa mimi kama kwa sababu ipi mwenyewe.
Yeah, okay.
Kwa hiyo na mimi kadri ninavyoishi watu ndo wanavyotumia kuniita.
Diki Unyoya.
Yeah.
Kimya sana brother. Mimi naamini kama miaka miwili hivi hatujai kuonana kwenye hizi session. Kwa nini? Shida nini?
Vipengele tu vya ulimwengu nini, unajua tena kuna maisha ya kweli afu kuna maisha fulani hivi. Kwa hiyo ukirudi kwenye maisha ya kweli unakutana na mzigo mwingi unakuelemea, unaweza ukashindwa kufanya vitu vingine, unasubiri kwa.
Okay.
Ila kwa kipindi hiki nimeona fresh, ngoja twende kwa nikawasalimia ndugu zangu.
Okay. Watu wamekumisi sana. Hem, sema kitu kupitia mic za 97.5 Chalinze FM. Kuna watu sasa hivi wanaokufahamu, wanakusikiliza, lakini pia kuna wadau wapya kabisa. Hem, sema kitu alafu tuwenzetu kwenye session ya kwanza, mimi na wewe, alafu tumalize.
Mimi nachopenda kuambia wadau zangu wa pande zote, inapofika Chalinze FM na hata isipofika pia na imani itafika. Wadau zangu, kuna jambo nimewaletea, maana muda mwingi sana sikutokeza kufanya jambo lolote, ila nimeamua kuja kuwaletea hichi kitu.
Okay.
Kuna ngoma nimekuja kuwaletea wadau zangu, na imani mkisikiliza wenyewe mtapenda.
Okay. Kwenye kazi namsikia Zaki Stopa, si ndio? Ilikuwaje sasa? Kuna wasanii wengi sana, mimi naamini pia wengine wanao. Imekuwaje Zaki Stopa akae kwenye verse ya pili ya nyimbo yako? Sio vibaya.
Ni kweli katika mtazamo nilivyoangalia nikaona katika hichi kitu kama atakaa yeye itapendeza, kwa sababu nili survey kutafuta watu wa kukaa, ila kila ninayemtafuta naye unajua naweza kakwambia nina kilimo, si unajua vijana wanalima. Kwa hiyo nikaona ngoja nimfuate huyu mwenzangu, labda tunaweza tukaelewana kabisa kabisa.
Mzee mwenzio. Okay. Da. Noma. Ngoma inaitwa Sio Vibaya. Producer ni nani?
Hii bwana producer ni Kiba.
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 Ni Chalinze au nje ya Chalinze?
Naweza nikasema Chalinze hii.
Okay.
Yeah.
Utoaji wako wa nyimbo Diki Unyoya umekuwa ni wa aste aste sana. Ni kama mtu wa kusikilizia sana.
Ni kweli.
Shida inakuwa ni nini sana sana?
Shida ni changamoto tu za kibinadamu, changamoto fulani ndio zinaweza zinanikwamisha mpaka mimi naweza nisipige hatua inayotakiwa.
Okay. Wewe unahisi kitu gani ambacho kinatakiwa kiwepo kilinde karia ya Diki Unyoya na ukaweza kusucceed pia kwa kazi ambazo unafanya?
Yaani kikubwa ni pesa. Hamna chochote, ni pesa.
Okay.
Laiti kama nakuwa na pesa inayoweza kunikwamua kila sehemu, mimi naweza nikafanya ngoma hata yaani mpaka watu wakachukia, kwa nini huyu anatoa ngoma hivi? Ila siwezi kutoa kwa sababu kila unapotaka kwenda studio inatakiwa hela. Umeona bwana, ukitaka kufanya jambo la video inatakiwa hela. Kwa hiyo pale inatakiwa utulize kichwa chini, ili mradi uangalie unapita wapi.
Okay. Sawa. Jamani naitwa Diki Unyoya guys, ngoma inaitwa Sio Vibaya, akiwa amemshirikisha Zaki Stopa. Twende tukaisikilize alafu tutamaliza story na jamaa chap chapu. Dakika imebaki kama moja hivi kadabla Tutarajie kitu gani na kwa mwaka 2026 kipi ambacho maybe mashabiki zako hawakifahamu na watarajie kitakuwepo mwaka huu?
Yaani ninachoambia washabiki zangu cha kutarajia ni kwamba kuna Maandalizi ya video.
Okay.
Kuna maandalizi ya video tunayafanya. Yakishakaa sawa, basi jambo linaweza likamwagwa mezani, watu wakaishi nalo.
Okay.
Pia kuna surprise wanangu, kama wanaingia kule mjini YouTube watakutana nayo surprise, siwezi kuambia.
Yeah. Okay.
Ila kama mtu anaingia tu anakutana nayo.
Sawa sawa. E bana, tuichape ile live. Tunaanza na mwenyewe pale. Mjomba hapo nani hapo? Diki Unyoya. Tunaanza hapo live yetu, biti inapigwa na Kadabla. Lakini kwa ambaye umefungulia redio yako sasa hivi 97.5 Chalinze FM, niguse na jamaa Diki Unyoya.
Ai ai haya tena jo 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 bado jo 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 bado jo jo na huku napiga tena jo jo na huku napiga tena jo jo bado sijaona wanangu, bado sijaona. Usiniulize namba kanipa nani, yule yule shoga yako jirani, na nimesikia umetolewa barua, kama unataka kuolewa jamani, wewe wewe. Usiniulize namba kanipa nani, yule yule shoga yako jirani, na nimesikia umetolewa barua, kama unataka kuolewa jamani, wewe wewe. We ina maana vyote tulivyopanga nawe vimevutika. We ina maana hivi mimi na wewe hatutoonana tena. Sawa, mimi najua sio zumuni lako hilo we, naelewa ni wazazi wako au ndo walokulazimisha uolewe uende mbali na mie, eti wameona ukikaa na mimi bure, yani kazi bure. Sawa, huko ulipokwenda we, ongea na moyo wako, huko ulipokwenda we, mimi nakumbuka uwepo wako, ila sio vibaya siku moja moja ukinicheki. Nasema sio vibaya siku moja moja ukinipigia baba. Nasema sio vibaya siku moja moja ukinicheki. Oh, sio vibaya siku moja moja ukinipigia baba. Nami nipate furaha, nipate furaha, nami nipate furaha, nipate. Bado sijaona uchangamfu hapo. Ai, kweli ulinipa penzi sikatai, we kila mara naliwaza, ukupenzi paja mixa chai, kama mtoto nadekezwa. Kweli ulinipa penzi sikatai, we kila mara naliwaza, ukupenzi paja mixa chai, kama mtoto nadekezwa. Pole kula kwa jasho wana mnalilia penzi mbaya hiyo. Pole Baitoni unalilia uba, nasema mbaya hiyo. Ah, nasema ex anuniwi, ex anapotezewa, ex achuniwi, penzi lake anapokelewa. Unasema ex achuniwi, ex anapotezewa, ex penzi lake anapokelewa. Ah, bado sijasikia vizuri kwenu huko. Ai, haya tena chuchu bado, chuchu tena, chuchu bado, chuchu tena. Chalinze mnakuja, Daula mnakuja, Chaua mnakuja, kwa Mwarabu mnakuja. Oya we, haina unyonge hiyo. Namna hiyo baba.
Sana noma sana noma sana jamaa, naitwa Diki Unyoya of course, na kwenye live hivyo ambavyo umeweza kumsikia sote yako huko unatuma SMS kupitia namba ya simu 0674929222.